Yaani mke wangu unatambua fika kwamba humu ndani hatuna mfanyakazi. Wewe unakwenda kwenye mishemishe zako, mimi naenda kwenye mishemishe zangu. Afu umekwenda kuchukua mtu ambaye haoni kabisa, umemleta humu ndani. Aya, akivunja TV au katika tembea tembea zake kapita kwenye gesi, kaungua. Unafanya nini mke wangu? Unaleta watu ajabu ajabu hapa ndani. Manake nini sasa? Afu bila taarifa.
Hivi mume wangu, yaani wewe unafoka tu. Hata hujaweza kwamba huyu ndiye mleta ni nani? Huyu ndiye mleta hapa ni mdogo wangu. Sio mtu wa ajabu kama unavyosema. Alafu mdogo wangu ni mgonjwa. Nimekuja naye hapa kwa ajili tu ya kumshughulikia aweze kupata matibabu. Sababu nilivyoenda nyumbani kwa mama nimekuta mdogo wangu anaumwa macho. Na nikisema nimwachie mama atakuwa ni mzigo tu. Kwa hiyo nimekuja naye hapa ili tuweze kuishi naye hapa, niweze kumfanyia utaratibu aweze kupata matibabu. Akishapona atarudi nyumbani.
Basi sasa itabidi tutafute mfanyakazi kwa niaba ya kukaa naye, maana wewe unakwenda kazini na mimi nakwenda kazini. Kwa hiyo inabidi apatikane mtu wa kumjali nafikiri.
Ni kweli kabisa mume wangu. Kwanza naomba unisamehe kwa sababu sikukupa taarifa. Lakini kuhusu swala la mfanyakazi mimi sioni kama lina maana yoyote. Hamna haja ya kuweka mfanyakazi. Mimi nitabaki tu nitamwangalia, nitaacha kwenda kazini kwa muda ili niweze kumshughulikia. Akishapona nitaendelea na kazi.
Kwa mke wangu ache kwenda kazini kwa niaba ya kumwangalia mdogo wako. Kwa nini tusitafute mtu akawa anakaa naye?
Mume wangu, ni swala la muda tu, nimeshakwambia ni swala la muda. Nitachukua likizo ya muda mfupi ili nibaki niweze kumwangalia mdogo wangu. Mimi siwezi kumwamini mfanyakazi. Kumbuka mdogo wangu haoni. Hapo alipo haoni. Aya, nimletee huyo mfanyakazi akae hapa. Mfanyakazi akianza kumnyanyasa. Kiukweli swala la kuleta mfanyakazi mimi sijaafiki. Nitabaki nitamwangalia mdogo wangu. Akipona nitaendelea na kazi.
Sawa. Basi mimi niwahi kazini kwa sababu kuna mteja amenipigia asubuhi asubuhi anataka nimwaishi kule Mbezi. Kwa hiyo mimi nikuache.
Sawa.
Ah, poa. Bye.
Kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu.
Kwisa, najua ufahamu hapa uko wapi. Hapa uko Kigamboni. Nimekununua kwa kaka yako Abduli kutokana na uvumi unaoendelea mtaani kwenu. Maana uvumi umekuwa ukivuma sana kwamba wewe kipofu ni mtamu. Ndio maana nimeamua kukununua ili nije niishi na wewe hapa. Tuishi wote ili nione je, kile kinachozungumziwa ni kweli au ni uvumi tu wa watu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kwa nini mnanifanyia hivi? Ina maana wewe na kaka Abduli mmeamua kuungana sasa na kuanza kufanya masuala ya kiuni, si ndio? Ina maana mpaka mimi mnaniuza, sijui mnauziana. Ina maana mimi nimekuwa gunia la mahindi au? Hem, jaribuni basi atakuwa na huruma jamani. Mimi hali yangu hii mnaiona, alafu tena bado mnaanza kunifanyia mambo ya kishenzi. Haya, mimi mmeanza kuuziana, mimi hizo habari hata sina wala nini. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja dada yangu. Hiyo shilingi 200,000 mimi sio kusema kwamba ni pesa kubwa sana kwangu. Kama vipi nilikuwa naomba nikurudishie 200,000 yako, alafu mimi uniache niendelee tu na maisha yangu. Yaani uniache tu.
We kipofu, hebu acha kunichekesha. Haya, wewe hiyo 200,000 utaitoa wapi? Na hiyo hali yako wewe mwenyewe hapo hapo huwezi kujisaidia. Alafu eti unirudishie. Sikia nikwambie, Kwisa, mimi nakupenda na ninaamini kabisa utapata mahitaji yako yote na nitakutunza vizuri. Kwa kuhusu hilo, ondoa shaka. Mimi nimekununua kwa sababu nakupenda. Lakini sio kwamba labda utanyanyasika. Hakuna atakaye kunyanyasa. Kikubwa tu Ni kuzingatia yale niliyokuambia na kuyafuata. Hakikisha hata kama siku sipo mume wangu amekuuliza chochote, mwambie mimi ni dada yako. Sababu nimeongea na mume wangu, nimemwambia wewe ni mdogo wangu na upo hapa kwa ajili ya kushughulikia tu matibabu. Na usisahau kuwa maisha yako yako mkononi mwangu. Kwa hiyo kama endapo utasema chochote tofauti na nilivyokuelekeza, nina uwezo wa kukufanya kitu chochote.
Sawa, nimekuelewa Anita. Kwa kweli upo sahihi sana. Wewe kwa sasa hivi una uwezo wa kunifanya mimi chochote kile, kwa sababu mimi sioni. Lakini pia vile vile, mbona unanipa mimi wakati mgumu sana? Kama hapa nimekuja kuishi kwako na hapa wewe unaishi na mume wako. Hivi kama mume wako siku akija kujua kama mimi natoka na wewe au mimi nakula embe lake, wewe unadhani mimi atanifikiriaje? Au mimi utaniweka katika wakati gani? Anita, nilikuwa nakuomba mama yangu, yani mimi uniache tu niende na safari zangu. Na kama utahitaji hela yako basi nikupatie na mimi niondoke. Mimi najua hiyo hela nitaipatia wapi, lakini nilikuwa naomba kwa hilo.
Mume wangu hawezi kufahamu kwa sababu tayari mume wangu nimeshamwambia wewe ni mdogo wangu, na ndio nitakiwa na wewe uishi hivyo hivyo. Kwa akiwepo mume wangu utaniita dada. Kwa haya mambo mengine tutafanya mume wangu akiwa hayupo.
Sawa, mimi nimekubaliana na maamuzi yako. Lakini kiukweli mimi ubongo wangu yani bado hujalizia kabisa. Lakini acha tu nikubali, kwa sababu hata kama nitakataa na ukiniambia niondoke hapa nyumbani, inamaanisha huko mbele mimi nitakuwa sioni, naona kiza tu, hata sijui nitakuwa naelekea wapi. Ni bora nikubali maamuzi yako, kwa sababu umeniambia kila kitu nitakachokitaka nitakuwa nakipata. Ila naomba sana, naomba sana mume wako asije akajua, maana kitu atakachokuja kunifanya. Da. Unajua mimi najua kabisa kama mke wa mtu ni sumu. Sasa naona kabisa maisha yangu yani saa tu basi fresh. Mimi nimekubali.
Alafu sasa kitu kingine, yaani unajua hapa nilipo nina hamu sana. Nahisi sidhani kama hujui kilichokuleta hapa. Unajua umeshapumzika vya kutosha, alafu naona hela yangu inaenda bure tu. Twende basi chumbani.
Mbona mapema mapema hivyo sasa jamani? Yaani ndo kwanza nimefika jana nyumbani. Basi uniache hata wiki nipumzike, nizoezoe mazingira ya hapa. Unataka tena leo sijui twende tena chumbani tukafanye nini? Basi sawa, sio kesi, kwa vile unasema umetoa hela yako. Mimi sijanywa chai sasa hivi na njaa.
Una njaa eh? Basi twende kwanza chumbani ukale ndo uje ule.
Nimeipenda sana tabia yako. Umesema?
Kaka mambo mzima?
Poa. Mimi mzima.
Samani, wewe ni bodaboda?
Ya, mimi ni bodaboda.
Nilikuwa naenda Mlimani City, shilingi ngapi?
Mlimani City shilingi 10,000 tu.
10,000. Ah, sawa, pesa sio tatizo. Tatizo ni haraka, yani sehemu ninapoenda, yani wewe kimbiza pikipiki kama umeiba hivi. Sawa.
Basi hamna shida. Panda tuondoke.
Vipi tena kakangu?
Hapa pikipiki imekata mafuta afu sheli mbali kweli.
Sawa, pole lakini. Ngoja basi mimi nishuke hapa nisubiri pikipiki nyingine.
Da. Hapana madam. Toka asubuhi sijafanya kazi, kwa hiyo hiyo hela yako naitaka kweli. Basi naomba unisikilizie dakika kadhaa niingie hapo nyumbani nichukue kidumu nikimbilie sheli.
Nyumbani kwako sio mbali.
Sio mbali. Sawa madam.
Fanya haraka basi, maana nina haraka sana.
Ah, sawa.
Basi pumzika pumzika kidogo.
Kweli wewe kaka, nimeamini. Kweli wewe mtamu. Mwanzo nilikuwa nafikiri ni uvumi wa watu tu. Lakini kumbe ndio maana wahenga wanasema lisemwalo lipo. Kweli wewe ni mtamu, nimeenjoy sana.
We dada, kiukweli Mungu anakuona. Na hiyo tabia yako ambayo unaendelea nayo mimi sijapendezwa nayo kabisa yani. Hichi kitendo ambacho umetoka kunifanyia muda huu mfupi, kiukweli mimi kwangu hakijanipendeza kabisa. Yaani wewe kunilazimisha mimi tufanye mapenzi chooni. Kwani vyumba vimekosekana au? Alafu mimi nilishakwambia kama shida ni 200,000 basi nikupe. Mimi niache niendelee na maisha yangu. Mbona tunafanyana hivyo lakini? Kwa sababu tunapoelekea mwisho wa siku utakuja unimalize damu zote mwilini mwangu. Mimi sio roboti dada yangu kusema labda natumia umeme. Na mimi situmii mafuta, mimi natumia nguvu zangu mwenyewe. Alafu kama ni shida ni hiyo 200,000. Mbona mimi yani biashara yenyewe imefanyika alafu mimi mwenyewe sijala hata 100. Bora hata mimi ningesema basi nimepewa hata shilingi ngapi kweli. Lakini mimi sijala hata 100, biashara imefanyika alafu kazi inakuja nafanya mimi. Mimi naomba uniache bwana. Yaani kama ndio hivyo mambo yenyewe ndio haya ya kunyonyana nyonyana damu kila muda tu, hata watu tupumziki, hatukai kwa amani, hatupumzishi akili. Mimi naomba niache tu mimi niende zangu tu.
Sasa kama ulikuwa unataka pesa si ungesema? Kama unataka pesa sema nikupatie, lakini sio kwanza kulalamika. Sikia nikwambie. Yaani na hapa bado mechi inaendelea. So twende chumbani.
Ah, we. Mimi sitaki hayo mambo. Yaani tumetoka sasa hivi chooni, alafu tena twende tena chumbani. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kufanya chooni? Sababu tungeenda kufanya chumbani tu moja kwa moja. Mimi sitaki bwana. Alafu wewe una mume lakini mbona tunafanya vitu vya ajabu? Mjaribu basi hata kumheshimu mume wako. Hivi nadhani mume wako akija kujua au akija kutukuta mimi na wewe tunafanya vitu vya kijinga jinga, mimi utaniweka kwenye hali gani? Mimi naomba dadangu, kama umeshanitumia basi umenitumia vya kutosha. Naomba uniruhusu mimi niende zangu.
Hebu achana na mume wangu. Alafu unaweza kuacha kuongelea habari za mume wangu nikiwa mimi na wewe? Sikia nikwambie. Hebu twende chumbani.
Anayofanya wala ajali, kaniacha kiroho kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma, ila najua kutazama picha. Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha. Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa? Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife.
Ama kweli wewe ni kipofu mtamu. Yaani sijuti kabisa kununua wewe. Maana naona hela yangu imeenda kihalali kabisa. Yaani 200,000 yangu niliyoitoa, natamani hata ndugu yako nimuongezee hela nyingine. Maana sio kwa mapenzi nayopata kwako.
Lakini Anita, mimi unajua unaniweka katika wakati mgumu sana. Sawa, wewe ni mwanamke na una roho ya kupenda. Hata mimi pia nina roho ya kupenda. Lakini sipaswi kupenda pale ambapo mtu alishapendwa. Anita, wewe ni mke wa mtu mama. Sasa hivi unadhani mume wako akija kujua kama mimi na date na wewe au mimi natoka na wewe, hivi unadhani utaniweka mimi katika hali gani?
Mume wangu hawezi kujua. Kwani una mpango wa kumwambia? Alafu kuhusu swala la mume wangu wewe niachie mimi.
Mke wangu,
Mume wangu.
naona umeivana na mdogo wako.
Mume wangu si unajua tena huyu ni mgonjwa, kwa hiyo sio vizuri kumwacha peke yake. Nikaona nikae naye hapa nje tu tunapiga piga story.
Mke wangu, leo umenipikia nini? Maana nina njaa kweli kweli.
Hapana mume wangu, leo sijapika.
Hujapika? Hii tabia ya kutokupika hapa ndani imeanza lini? Make toka afike mdogo wako, yani umekuwa busy sana na mdogo wako. Hata kula sasa hivi tumekuwa tui tena kwa wakati. Manake ni nini? Aya, nyie mmekula nini?
Nilienda kuchukua chipsi mume wangu, nikaja tukala na mdogo wangu.
Chipsi? Ina maana hii tabia ya kununua chips humu ndani imeanza lini? Aya, na mimi nitakula nini? Ah, toko kanichukulia hizo chips na mimi nile basi.
Naomba unisamehe. Nimepitiwa tu kwa leo, lakini nitaandaa chakula kwa wakati. Ngoja nikakuchukulia hiyo chipsi. Nilikuwa naomba umwangalie mdogo wangu, si unajua tena mdogo wangu ni mgonjwa.
Aya.
Kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu,
Washeme.
Naam.
Toka uje tulikuwa tujakaa tukaongea vizuri. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwisa.
Kwisa. Na ulisema huyo Anita ni ndugu yako?
Anita mimi huyu ni dada yangu kabisa, tumbo moja, mama mmoja na baba mmoja. Na ndio maana unaona amekuja kunichukua kule nyumbani kwa ajili ya kukaa naye huku kwa ajili ya kunihangaikia na masuala ya matibabu kidogo. Bwana shemeji, samani, nilikuwa naomba unipeleke ndani kidogo maana hapa nasikia baridi, nataka nikalale.
Nasikia baridi. Nataka ukapumzike, si ndio? Okay, utapumzika leo.
Kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu, kipofu mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu.
Nisikilize wewe kipofu. Nataka nijue wewe ni nani na pale nyumbani umefuata nini? Na mke wangu Anita ni nani yako?
Ah, sawa. Mimi nadhani majibu mbona unayo kaka. Mimi ni mdogo wake na Anita. Na pale nyumbani nimefuata matibabu madogo madogo. Si unajua tena nasumbuliwa na macho. Kwa hiyo Anita alikuja kule kijijini na kunichukua kwa ajili ya kuja kunihangaikia masuala ya matibabu.
Nisikilize. Matendo yote yanayoendelea pale nyumbani nimeyafuatilia vizuri. Yule mke wangu sio dada yako. Sawa? Sasa sikiliza. Usiponiambia ukweli wote, nitakufanya kitu ambacho mpaka naingia kaburini hautakuja kukisahau. Nakuuliza tena. Wewe ni nani?
Kusema kweli mimi sina undugu wowote na Anita. Anita yeye alikuja mimi kuninunua kwa mtu. Maana mimi kuna sehemu nilikuwa naishi, nilikuwa nimeomba msaada, kwa hiyo Anita akaja pale, nasikia akatoa 200,000 na akaninunua kwa ajili ya kuja kuishi naye kwake. Ili niwe na niliu. Maana eti anasema eti mimi ni mtamu sijui. Kwa hiyo niwe na niliu. Sasa mimi naomba nisamehe brother, yani mimi sio tegemeo langu. Yule pale ni mke wako mwenyewe ndo analazimisha. Ila mimi nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja. Kama mke wako anafanya yote haya, itakuwa kuna vitu anavikosa kwenye ndoa au ni tamaa zake tu za mwili?
Nisikilize wewe kipofu. Siku moja baada ya kukaa muda mrefu mimi na mke wangu bila kupata mtoto, na mimi nilikuwa nina hamu sana na kupata mtoto, tukaamua kwenda hospitali kupima. Majibu yakaonekana kwamba mke wangu hana uwezo wa kuzaa. Sasa kipindi Daktari hajatupa yale majibu, mke wangu akawa amepata dharura kidogo, akaelekea bafuni. Kwa sababu nilikuwa nampenda sana mke wangu na sikutaka kumuumiza wala kumpoteza kwa muda ule. Nikamwambia daktari yale majibu ambayo mke wangu mimi hawezi kuzaa andike upande wangu mimi, kwamba mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke. Mpaka sasa hivi tunavyoishi, mke wangu hajui kama yeye ndo mwenye matatizo. Anajua mimi ndo nina matatizo na sina uwezo wa kumzalisha kabisa.
Pole sana kakaangu. Kiukweli historia yako ya maisha imenihuzunisha sana. Lakini pia sisi ni wanaume na inahitaji tukaze buti sana kwenye masuala ya ndoa na tuwe waangalifu sana. Mimi nadhani sipaswi kujua hayo yote. Nilikuwa naomba nipeleke basi nyumbani, maana hapa nimekaa kweli nasikia baridi. Si unajua kule nimezoea na kanyaga malumalu, kwa nahitaji nikalale.
Nisikilize wewe mpumbavu. Kwa kitendo ulichokifanya kwa mke wangu, kulala na mke wangu mimi ninayempenda kipenzi, usitegemee kwamba nitakupeleka tena nyumbani. Nitakupeleka sehemu ninayotaka mimi.
Sawa basi. Mimi nimekuelewa kaka. Kutokana na mambo yanayoendelea pale nyumbani, mimi mwenyewe nilikuwa natamani nikae hata sehemu nyingine. Ila naomba tu unipeleke sehemu iliyokuwa salama.
Hivi unafikiri ni rahisi mimi kukusamehe kwa kitendo ulichonifanyia?
Shem, yaani huu mguu ulikuwa wa kwako, nilikuwa nakuja huko kwako kumtafuta mume wangu. Sababu ameondoka nyumbani na mdogo wangu, afu mdogo wangu isitoshe ni mgonjwa wa macho. Nimejaribu kuwatafuta siwapati. Nikipiga simu simu hazipokelewi. Nikahisi labda pengine atakuwa nyumbani kwako.
Hapana shemeji. Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani muda huu, nilikuwa naelekea huko huko kwa Dago. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba hayupo nyumbani, mimi mwenyewe pia umeniweka katika sintofahamu.
Yaani hofu yangu kubwa pengine nahisi sijui atakuwa amepata matatizo, yaani nashindwa kuelewa. Afu yaani na wasiwasi sana juu ya mdogo wangu.
Lakini shemeji, Dago ni mtu mzima. Mimi naamini kwa sababu umesema na mgonjwa, huenda labda kampeleka hospitali.
Yaani Shem, huwezi amini. Kiukweli mimi na wasiwasi mkubwa sana. Na hata kama ameenda hospitali kwa nini asipokee simu zangu? Yaani ni nini kimemkuta mdogo wangu? Eh? Na kwa nini wameondoka hawajasema chochote? Yaani hata kuniaga hajaniaga. Kiukweli Shem, mimi na wasiwasi sana.
Mimi naamini hawezi akapotea maeneo haya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa nampigia simu, lakini simu zangu hapokei. Ila mimi nikutoe wasiwasi. Wewe nenda kwanza nyumbani. Alafu mimi acha niende huku nikamtafute. Kama nitampata sawa.
Basi sawa Shem, lakini nakuomba kitu shemeji yangu. Yaani ukipata taarifa zozote zile, naomba usisite kuniambia. Sababu yani kiukweli sipo sawa. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Usijali. Wewe nenda nyumbani.
Kipofu mtamu, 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 kipofu mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu. Kipofu mtamu. Ah.
Pole sana ndugu yangu. Na tena una Mungu sana. Maana kwa urefu wa lile shimo nilitegemea majeraha yangekuwa ni makubwa sana. Lakini kwa bahati nzuri ni mkono tu umeteguka hapo. Sasa kulingana na ripoti ya madaktari, wewe uko sawa. Sababu wamekupima vipimo vyote, wamecheki kichwa kiko sawa, na msaada wangu nautoa nafikiri ni mkubwa mpaka hapo. Mimi nikuombe tu nikuchukue sasa hivi nikurudishe mpaka sehemu ambayo unahisi utakumbuka nyumbani, nikuache na mimi nije niendelee na mambo yangu.
Kiukweli kaka, mimi nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenipatia. Na ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Mimi nikuombee tu kwa Mungu akuzidishie baraka tele katika biashara zako unazozifanya. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja kama utojali. Muda sasa hivi umeenda sana. Na mimi kama unanisindikiza ilibidi unipeleke mpaka Mbezi, maana kule ndo nimepazoea zoea kidogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba mimi kakaangu, nilale leo hapa kwako, alafu asubuhi mimi tu nitaondoka.
Ngoja nikupe pole tena kwa sababu kiukweli natamani nikusaidie. Natamani ulale hapa, ukae hapa, lakini kama unavyoona mimi na chumba kimoja tu hapa. Na pia mbaya zaidi naishi na mke wangu. Sasa nikikaa na wewe hapa au ulale hapa, wewe mwenyewe unaona haiko sawa, yani haiko sawa. Na chumba kimoja ninaishi na mke. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, kama kweli unahisi nikikufikisha pale Mbezi kuna sehemu ya kwenda, acha mimi nikuchukue nikupeleke mpaka hapo Mbezi. Baada ya hapo basi Mungu atakusaidia.
Wow. Kumbe unaishi na mke kaka? Mbona hilo swala basi limekuwa jepesi sana. Mimi nadhani hapo hakuna kitu kilichoharibika kaka. Wewe ni kuongea tu na mke wako na kumwambia kwamba leo tuna ugeni, kwa hiyo tutalala watu watatu. Nadhani kulala watu watatu kwenye kitanda kimoja hakuna ubaya wowote. Alafu sasa nikupe ushauri kaka kwenye upande wa kulala, sawa eh? Wewe unaweza ukalala hata upande huu wa mwanzoni wa kitanda, alafu mimi nikalala katikati, alafu mkeo akalala kwa mwishoni, yani akalala mbele yangu mimi, na maanisha wewe utalala mwanzoni, alafu mimi nitalala na mkeo mwishoni kule. Alafu tukiamka asubuhi utanisindikiza paka pale Mbezi kaka. Ila kama utakuwa umechoka sana, atanisindikiza hata shemeji. Kama utaogopa kuongea naye, mimi naweza nikaongea naye.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwisa, ila kule nyumbani wanapendelea sana kuniita Kipofu Mtamu.
Kipofu Mtamu. Okay. Hivi hilo jina la Kipofu Mtamu ni jinsia gani huwa inapenda kukuita? Wanaume au wanawake?
Ha, kaka. Mimi nadhani majibu utakuwa unayo, lakini unauliza kwa ajili ya kupata uhakika. Yaani mtoto wa kiume kumuita mwanaume mwenzie eti Kipofu Mtamu, hiyo haijakaa sawa. Hilo jina huwaga wanapendelea sana kuniita watoto wa kike.
Hivi unaona hii iko sawa kweli yani? Yaani mimi nilale hapa mwanzo, alafu wewe ufate, mke wangu alale huko ukutani. Yaani ukutani mke wangu, wewe, mimi. Yaani huu ni mfumo gani labda unataka kuleta wewe? I say, huu mfumo huu mbona sijawahi kuona?
Yaani mfumo mimi naushuhudiaga tu kwa Namungo au Costi. Na makocha sana wanatumia mifumo hii. Ni Robertinho yule alotimuliwa na Simba, alafu na Mgunda mwenyewe. Alafu unajua yule alokusukuma kwenye shimo nilikuwa nadhani labda na roho mbaya sana. Ila kumbe wewe matatizo unayataka. Sasa nisikilize wewe kipofu mtamu. Mimi sikuchukui kukupeleka kwenye shimo. Si uoni wewe? Mimi nakuua na sumu. Yaani nakutilia sumu na kufa na roho mbaya vibaya mno. Kwa mantiki hiyo, mimi siwezi kutoa msaada wowote tena kwako. Kumbe ni mshenzi wewe. Yaani wewe ni mshenzi.
Kaka, mimi naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekuudhi. Basi mimi naomba tu tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naomba unitafutie basi hata hifadhi sehemu yoyote, hata kwa rafiki yako au hata kwa jirani, ili mradi mimi tu niweze kulala tu usiku wa leo, maana siwezi kutoka sasa hivi na kwenda Mbezi. Ni bora nikafika Mbezi asubuhi, mimi nitajua nitahangaika, nitalala wapi, nitakula wapi, lakini sio kwa muda huu sasa hivi usiku. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitafutie sehemu yoyote tu ya hifadhi nilale leo tu.
Nani wewe? Sijui nani kuisha sijui kipofu mtamu. Unazingua. Na nikikuangalia vizuri sidhani kama uko sawa kichwani huko. Kwa sababu ungekuwa na akili timamu, hayo usingeyaongea. Na ndio maana unafukuzwa. Hutopata msaada. Yawezekana ukachukia binadamu wote yani kwa tabia zako hizo. Ngoja niangalie. Wakupa msaada. Wewe ni rafiki wa mke wangu. Sema si umesema kwa leo tu.
Ni leo tu kaka.
Sawa.
Dago, hivi unaweza kuniambia mdogo wangu yuko wapi? Maana mara mwisho nilikuacha naye wewe hapa nyumbani. Naona unanizungusha tu kila nikikuuliza. Unasema na uliondoka ukamwacha hapa, na ilikuwaje? Kwa nini umwache peke yake na unajua kabisa kwamba yule ni mgonjwa?
Kwanza swala la kumuita yule mdogo wako kipofu yule, futa kabisa kwenye akili yako. Futa. Kwa taarifa yako najua kila kitu. Kila kitu najua mimi. Umemnunua shilingi 200,000 kwa ajili ya matumizi yako ya kimwili. Hivi mke wangu, kitu gani ambacho unakikosa kwangu? Kitu gani ambacho wewe hupati kwangu? Wewe una shida gani wewe?
Nakosa vingi tu kutoka kwako. Hivi umesahau kama ninahitaji mtoto na hauna uwezo wa kunipatia mtoto? Umesahau, si ndio? Basi tufanye umesahau. Nataka mtoto. Nimechoka kukaa hivi na mimi nahitaji niitwe mama. Huna uwezo wa kuzalisha hapo ulipo, alafu unategemea kwamba eti siwezi.
Lakini mke wangu, kama ni swala la mtoto hilo tulishaliongelea tukalimaliza. Sasa hivi kilichopo nafikiri tuongelee hili swala la huyu kipofu.
Dago, ninafahamu kila kitu. Ulifikiri kwamba ulichokifanya kwamba itakuwa ni siri? Basi nina ushahidi yote. Nina ushahidi kwamba umeua. Nisikize nikwambie kitu Dago. Ili kama unataka nikuache salama, naomba talaka yangu. Sihitaji kuishi na mwanamume muuaji tena mimi. Nipe talaka yangu. Maana tofauti na hivyo nitakuripoti. Naomba talaka yangu.
Una ushahidi gani kama mimi ni muuaji?
Dago, ushahidi ninao. Kuna mtu aliyekuona kipindi unamtupa korongoni na yupo tayari kutoa ushahidi. Hivyo basi machaguo unayo mawili tu. Unipe talaka yangu au nikuripoti.
Ramio, mimi naona muda unaenda sana. Na huyo Anita kama vipi achana naye. Maana haiwezekani ametuweka hapa muda mrefu alafu yeye atokei. Cha kufanya wewe, mimi naomba unisindikize mpaka pale Mbezi. Alafu niache tu mimi niendelee na maisha yangu.
Lakini mbona sikuoni kama una simu na hiyo line unaiweka wapi?
Kutokana na hali yangu mimi siwezi kutumia simu, kwa hiyo mimi huwa natembea na line. Napohitaji kutoa pesa basi natafuta mtu wa karibu na namuomba msaada na ananisaidia.
Kwa hiyo line unayo hapo?
Mimi natembea na line yangu. Hii ndio benki yangu kaka.
Ah. Okay.
Basi mimi naona muda unaenda ndugu yangu. Cha kufanya hapa na hapa nyewe nasikia sikia baridi kaka. Twende tu nyumbani basi tukamsubiri huyo Anita akija mimi niondoke naye. Maana naona imeshindikana tena.
Basi haina shida ndugu yangu. Wewe twende.
Samahani mpenzi wangu, nimechelewa kuja kukuchukua sababu kuna vitu nilikuwa bado namalizia kuweka sawa, ndio maana nimechelewa, lakini nimekuja kukuchukua ili tuweze kuondoka wote nyumbani. Na huyu yuko wapi?
Kaka ametoka kidogo, nimemwagiza dukani mara moja, na mimi nadhani itakuwa sio vizuri sana kuondoka mimi na wewe bila mwenye nyumba kuwepo. Kwa hiyo tungemngojea aje alafu ndio tutaondoka.
Umemwagiza? Mbona sielewi? Yaani wewe ndio umemwagiza?
Mimi ndo nimemwagiza dukani mara moja.
Basi sawa mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nimekuja kukuchukua ili tukaishi wote nyumbani kama mke na mume. Nahitaji uwe mume wangu kuanzia leo.
Anita, kichwa chako kinafanya kweli kazi? Unajua fika kabisa mimi nilikuwa naishi kwako na pale ulikuwa unaishi na mumeo. Na matatizo yaliyotokea mimi nilishakwambia kila kitu nikakuweka wazi. Alafu tena bado unataka unichukue hapa unirudishe tena kwenye himaya yako. Hivi unanitakia kweli maisha mema wewe? Ina maana haya, mimi nikirudi pale kwako mume wako akiniona, hivi nadhani kitu gani atakachokuja kunifanya tena mimi?
Hapana mpenzi wangu. Kwanza nikuombe samahani sana kwa kushindwa kukuangalia mwanzo. Lakini kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa. Yaani kwa jinsi ulivyonisimulia cha kufanyia yule mwanamume, kiukweli sasa hivi mimi siishi naye. Kwa hiyo tumeamua kutalakiana. Amenipa talaka yangu, kwa hiyo sasa hivi naishi peke yangu. Ndio maana nahitaji uwe mume wangu.
We, yani umeachana na mume wako kisa mimi? Hilo linawezekana vipi yani? Na wakati mume wako umeishi naye miaka mingi sana yani. Mimi tumejuana tu juzi, hata wiki hatujafikisha. Leo hii uachane na mume wako kisa mimi? Hapana. Mimi hizi laana zingine sizitaki kabisa. Wewe unadhani yule mwanaume yani mimi atanichukuliaje labda?
Mpenzi, hebu tuachane nayo. Unajua nimekumisi sana. Yaani kiukweli natamani basi hata tupumzike kidogo. Kwani huyu si ameenda mbali?
Hebu niache. Mbona dada unakuwa mshenzi hivyo lakini? Mbona tabia zako hizo za ajabu ajabu yani? Yaani wewe sehemu yoyote unahisi kabisa ni sehemu sahihi tu ya kufanya mambo ya kijinga jinga. Haya, ona, unajisahau kama hapa tupo kwa nani? Hapa tupo kwenye himaya ya watu mama. Unakuja tena unaanza kujibweteka bweteka tu, una relax tu kama upo kwenu. Unaniambia masuala ya kupumzika. Mimi nishajua nia yako unachotaka kukifanya wewe. Sasa kama wewe tu ndugu yangu unashindwa kujistiri hata kwenye mambo kama haya ya kawaida, hivi nadhani mimi naweza nikaishi na wewe? Mimi siwezi kuishi na mwanamke mpumbavu kama wewe yani. Inaonekana kabisa kama huna akili. Tena futa hata hiyo swala lako si la mimi kuwa mume wako. Yaani mimi kama vipi naomba unirudishe kwa kakaangu Abduli. Nirudishe kule kule tu nilipotoka. Na yeye akinikataa nitajua mimi nitaenda wapi. Mimi siwezi kuwa na mtu mpumbavu mpumbavu. Yaani muda wote tu unahisi tu ni muda wa kufanya ujinga ujinga. Unaona nadhani mimi nafurahi muda wote unavonikamua kamua damu zangu.
Basi baba, sasa mbona umekuwa mkali kiasi hicho? Basi samahani kama nimekukwaza. Si unajua ni muda kidogo nimemisi utamu wako. Si unajua wewe ulivyo mtamu.
Shemeji, samahani bwana, nimekuvamia.
Ah, hamna, karibu.
Asante. Unajua shemeji, kwanza samahani sana kwa kukuweka na mgeni wangu hapa muda mrefu, sababu kuna vitu nilikuwa sijaviweka sawa kule nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi nimeweka sawa, kwa hiyo nimekamilisha kila kitu. Nimeona nije kumchukua. Ila nikaona sio vyema kuondoka naye ukiwa haupo. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri tu wewe shemeji ili sisi tuweze kuondoka.
Shemeji bwana, kumchukua tena? Mimi nafikiri ungempa nafasi kwanza ya kupumzika. Yaani unaona kama unavyomuona hivyo, hali yake haijawa sawa. Alafu kwa hospitali kuna maelekezo ambayo nimepewa. Kuna masuala ya kumchuachua, alafu mimi ndo najua inabidi nimchue wapi ili akae sawa. Kwa hiyo swala la kumchukua kumpeleka huko mimi naona kama halijakaa vizuri. Unaona, tumwache tu hapa, nimfanyie huduma hizo, akikaa sawa mbona atakuwa anafika tu huko, au unakuja unamtembelea wakati huduma na naendelea kumfanyia hapa. Sio mbaya pia. Alafu kingine pia usimuone hivyo. Unaona labda anaongea ukaona hali yake ni nzuri. Huyu kaumia ndani kwa ndani huyu. Kwa hiyo mimi ndo maelekezo niliopewa, najua jinsi gani ya kumfanya ili kumtibu vizuri. Mimi nafikiri shemeji huyu muache. Alafu kama nilivyokuambia akikaa sawa tu nitamleta hata mimi.
Usijali shemeji. Haina shida, mimi nitamwangalia. Na pia nitampeleka hospitali kwa ajili ya kucheki zaidi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi nitamwangalia vizuri tu.
Unajua shemeji bwana, ni sawa. Yaani yote unazungumza ni kweli. Unaona? Lakini sasa huyu mimi alikuwa ameshaanza kunifariji hapa. Sasa unajua niko peke yangu hapa, chumba kikubwa hiki. Kwa hiyo lazima nipate hata mtu wa kupiga naye story. Kwa hiyo ndugu yangu hapa Kwisa hapa, kidogo tulikuwa tushaanza kuendana hapa. Na ni mcheshi sana huyu, yani ni mcheshi sana. Kwa hiyo mimi nakuomba umwache tu hapa. Hata kwa leo sio mbaya, unaona? Sio mbaya.
Shemeji, mbona unanichanganya? Kwani unataka kuniambia kwamba wewe na rafiki yangu mmetengana?
Hapana shemeji, sio kwamba nimetengana naye. Lakini rafiki yako huwa anakuja mara moja moja sana. Na mara nyingi sana akija huwa halali. Kwa hiyo mimi nafikiri Kwisa hapa ndugu yangu ndo kidogo huwa napiga piga naye story. Kwa hiyo mimi nakuomba we mwache. Ehe, kama nilivyokuambia, apone pone tu kidogo. Apone tu kidogo. Wewe unafanya jukumu la kuja tu mara moja moja, unamcheki, unamkuta fresh, kama ni kuongea naye unaongea naye, au mimi namkokota kidogo kidogo namleta kwako kule. Mbona safi tu hiyo shemeji yangu.
Jamani, kaka, mimi naomba nikuombe kitu kimoja, kwa sababu wewe hapa unaishi na mwanamke na leo asubuhi umetoka kuniambia kabisa kwamba mke wako yuko njiani anakuja hapa, na ukasema kwamba ni vyema zaidi mimi nikaondoka mapema bila yeye kunikuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu niende. Wewe kama kuna maelekezo aliyokupa daktari sijui ya kunichua sijui na nini, utakuja uyafanye huko nitakapokuwa na Anita hapa kwake. Au hiyo imekaa vipi kaka?
Ni kweli shemeji. Si tunashukuru sana kwa msaada wako uliompatia. Kwa hapa acha mimi nimchukue, nitamwangalia vizuri tu. Kwa sababu ili twende tukaangalie na nguo angalau aweze kuoga na kubadilisha hizi nguo.
Ah, basi sawa, kama yeye pia ameamua sio mbaya, unaona. Lakini kuhusu nguo shemeji, mimi mwenyewe angevaa hata zangu hapo. Sasa sikia, mimi ombi moja tu. Yaani usiku wa leo tu. Ya uniache mimi nishinde naye usiku pale, alale, kesho asubuhi mimi fresh namleta au nakuja kumchukua kesho. Au unasemaje Kwisa hii?
Haina shida shemu. Si ngoja tukuache tusikupotezee muda sana.
Basi sawa bana, nisije nikaonekana labda king'ang'anizi sana, sio mbaya. Basi fresh ndugu yangu, wewe nenda naye, nitakuwa nakuja kumcheki na mimi huko.
Dago, Inabidi uwe makini sana na hii issue ili upate amani ya moyo wako.
J-Love, wewe unafahamu fika kwamba mimi niko tayari kufanya jambo lolote kwa wakati wowote, ili mradi tu nilinde amani ya moyo wangu. Ila hii kazi inabidi ukaifanye wewe.
Hilo limeisha. Na nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Sitofeli.
Kipofu mtamu, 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 kipofu mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu. Kipofu mtamu, ah, eh, eh, eh. Kipofu mtamu, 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 kipofu mtamu. Wale walionidharau kuna siku wataniheshimu. Sikupanga kuwa hivi, ni maisha tu. Kipofu mtamu, ah, eh, eh, eh.
Wewe siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unipe pesa yangu.
Lakini mke wangu, haya maisha tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Na hii hali ambayo inaendelea humu ndani tutaendelea kuwa nayo hivi mpaka lini? Mimi si mume wako wewe. Ina maana mimi nikitaka tendo na wewe yani mpaka nikupe hela, si ndio hivyo? Kuna maana gani sasa ya kukuoa? Kuna maana gani ya mimi kukuchukua na kuishi wote tukae humu ndani? Nisikilize mke wangu. Mimi siwezi kukupa wewe hela. Na kama unataka nikupe hela, wewe umekuwa malaya au?
Wewe mbwa unasemaje? Kwisa mimi malaya. Mimi malaya si ndio? Naongea na acha kunitolea macho. Kwisa mimi malaya. Okay sawa, mimi malaya. Nipe pesa yangu. Kama unahitaji kulala na mimi nipe shilingi 10,000 yangu tulale. Nimeshakwambia siwezi kufanya mapenzi na wewe kama hujanipa pesa yangu.
Samahani mke wangu. Najua nimekutukana. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakutukana. Basi mimi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba basi unikopeshe. Leo tufanye tendo mimi na wewe. Alafu sitakupatia pesa yako. Kesho mimi nikienda kazini nikirudi nitakupatia hiyo pesa yako.
Unasemaje wewe? Hivi unajisikia unavyoongea lakini? Una akili vizuri wewe kichwani mwako? Hichi ndio unikopeshe. Nisikize nikwambie, kama huna cha kuongea, naomba unitolee upuuzi wako hapa. Hebu pisha huko. Kwisa. Ninalala. Ole wako uniguse. Kwisa nakwambia ole wako uniguse. Ukisubutu kunigusa, nitakuua humu ndani. Yaani nisipokuua wewe, basi ujue nakupigia kelele kwamba unataka kunibaka. Kisha huko.
Anayofanya wala ajali, kaniacha kiroho kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine.
Sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma, ila najua kutazama picha. Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha.
Na usogee huko usiniguse.
Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa? Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife. Safari zake haniaga nishirikishi, bize na mambo yake yangu metema matapishi.
Wewe hicho kikaratasi cha leo naomba nikisome mwenyewe. Maana kila siku vinaletwa vikaratasi hapa unakuwa unavisoma mwenyewe. Iko leo naomba nikisome mwenyewe.
Shika.
Mke wangu, mimi naona kama kidogo macho yananisumbua sumbua. Si kwa sababu ya asubuhi. Hem, shika kisome alafu naomba nisomee kwa sauti.
Mume wangu bwana, utadhani unajua kusoma vile unavyong'ang'ania.
Nimekwambia hivi, macho yananiuma, naomba unisomee wewe kwa sauti. Sasa unachocheka cheka wewe nini hapa?
Ni kikaratasi tu kimetoka kwa mwenyekiti. Kinasema hivi, Anita, inabidi uwahi kwenye kikao, kuna dharura. Kwa hiyo inabidi mume wangu mimi niondoke. Kuna dharura naona itakuwa imetokea.
Ah, kumbe ni mambo yenu ya wamama hayo masuala ya vikoba vikoba.
Ndio mume wangu.
Ah, sawa sawa. Alafu mkichelewaga huko kwenda si ndio kunakuwa na masuala yale ya faini?
Mume wangu, yaani ukichelewa tu hata dakika moja wanakupiga faini.
We, yani ukichelewa hata dakika moja mnapigwa faini.
Ndio.
Sasa unasubiri nini mke wangu? Unajua mimi nakupenda sana na nakusikiliza kwa kila jambo. Hebu fanya uhai bwana, usije ukapigishwa faini afu na maisha yetu wenyewe unaona hapa.
Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. Haye, you go remember me. Haye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga, shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda, kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea.
Mpenzi wangu, sasa mbona umekasirika?
Ulikuwa wapi muda wote huu? Mimi nimekaa muda mrefu na kusubiria wewe tu hapa. Na barua yangu imefika muda tu kwako.
Samahani mpenzi wangu kwa kuchelewa. Sio kwamba nimependa nichelewe. Lakini ulivyotuma ule ujumbe, mume wangu yupo nyumbani na alikuwa anang'ang'ania anataka asome yeye. Ndio maana nimechelewa.
Unajua vitu vingine vinafurahisha kwa kweli. Eh? Sasa anang'ania barua asome nini? Unajua yule jamaa mimi namjua vizuri. Ni mtu ambaye nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza naye shule. Shule moja. Yaani nilikuwa namuelewa vizuri kwamba ni mtu ambaye hajui kusoma. Yaani huwezi amini mpenzi. Nimesoma naye shule ya msingi yule. Sasa eti leo anang'ania barua asome. Mbona ni vitu vya kufurahisha hivi? Unajua mpenzi wangu, Unaweza ukamuona mtu barabarani ni smart, anapendeza, ukajua yule ni msomi mkubwa sana, lakini kumbe hamna kitu kichwani, hana maarifa ya aina yoyote. Watu kama wale wako wengi kwa kweli. Na mimi kipenzi changu, labda nikwambie kitu. Mimi sidhani kama ni muda wake hapa wa kumzungumzia mtu wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako, eh? Mimi nilikuwa naomba tu tutoke twende sehemu tukabadilishane mawazo, maana nimekumisi sana.
Kutoka tena? Hapana. Kwa leo haitawezekana. Labda tutatoka kesho. Sababu mume wangu yupo nyumbani na nimemwambia nawahi kurudi. Sasa itakuwaje nikichelewa? Mimi naona kwa kweli kwa leo haitawezekana. Alafu kumbuka yule ni mume wangu tu. Haijalishi upoje, lakini bado atabaki kuwa mume wangu. Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kwamba tuonane basi, lakini sio kwa ajili ya kutoka.
Na, hapana kipenzi changu. Mimi lengo langu lilikuwa ni kuja hapa afu nikuchukue. Umeelewa? Maana nimekumisi mno. Sasa ukinifanyia hivyo utakuwa unanikosea. Yaani kama ingekuwa kuzungumza tu, tungeongea kwenye simu. Hem, nakuomba. Hutokawia kurudi. Sawa?
Ungenipigia simu? Tangu lini mimi nikawa na simu? Usitaki kuniambia una mwanamke mwingine ambaye pia mnazungumza naye kupitia hizo simu zenu.
My dear, hapana. Niligafilika tu. Si unajua mtu ukimmisi kwa kuna muda kama unachanganyikiwa kipenzi changu. Mimi sina mtu.
Basi sawa, lakini tusichelewe.
Wala usijali kuhusu hiyo. Wajomba mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Johnson.
Na wewe?
Fahadi.
Oh, Fahadi. Sawa. Sasa Fahadi, nataka nikutume kwenye nyumba ile pale.
Yeah.
Umeiona ile?
Nimeiona ile yenye matofali ya kuchoma.
Ewa. Sasa kuna mzigo wangu nataka unipelekee, sawa? Huu mzigo shika kwanza. Sawa? Hakikisha ukifika kwenye nyumba pale. Pale utakayemkuta mkubwa yoyote pale mpatie. Sawa? Alafu ukiufikisha kuna hela hapa ya juisi. Sawa? Hii hela hii ya juisi. Hii ya kwako. Utakunywa juisi, sawa?
Asante.
Kimbia chap ulete juisi. Kapata juisi. Fadi bye. Mwambie bye Fadi. Ah, Johnson bye.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Naomba lete hapa barua hapa.
Hii amekupa nani?
Sijui, lakini hapa nilikuwa hapa nacheza, kuna mtu ndo alinigea. Yaani kumjua simjui, lakini kwa sura ndo namjua.
Sawa, sasa nilikuwa naomba msaada mmoja mdogo wangu. Nilikuwa naomba unisomee hii barua kwa sauti kubwa na mimi nisikie, sawa?
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo limbwa lako, njoo tena nyumbani.
Hebu ngoja kwanza. Wewe unasoma darasa ngapi?
Watano.
Unajua kusoma vizuri?
Ndiyo, najua kusoma na kuandika.
Hebu nisome tena.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, nikimaliza kulipikia hilo limbwa lako njoo tena nyumbani.
Mungu. Emsoma mama. Emsoma tena mara ya mwisho hapo tena mtuone.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, nikimaliza kulipikia hiyo limbwa lako njoo tena nyumbani.
Okay, sawa ni. Ah, sawa mdogo wangu. Basi unaweza ukaenda. Asante. Anita mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kuna ujumbe umeletwa hapo nje. Na unaonekana unakuhusu wewe. Kwa hiyo mimi nimeupokea kwa sababu ulikuwa umelala nikaona nisikusumbue. Ila nimekuamsha hapa, nataka usome kwa sauti na mimi niusikie. Shika. Wewe. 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 Naongea kama mwanaume sasa. Naongea kama baba humo ndani. Nimekwambia hivi, huo ujumbe nahitaji usome kwa sauti, haijalishi ni wa kwangu, haijalishi ni wa kwako. Mimi si mumeo. Nataka nisikie kilichoandikwa humo ndani ni nini.
Haya, sawa, nakusomea. Anita, usichelewe kutuma leo jioni pesa ya mchezo.
Ah. Najifanya sungula mjanja, si ndio hivyo eh? Unaona kama mimi pimbi hapa mbele, si ndio? Nisikilize. Hayo maneno uliyosoma wewe na hicho kilichoandikwa humo ndani ni vitu viwili tofauti. Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani Anita. Nitagombana na wewe, sitakugombana na wewe mke wangu. Anisomee kilichoandikwa humo ndani.
Lakini mimi kilichoandikwa humu ndani nimeshakusomea. Sasa sijui wewe unachosema kwamba kimeandikwa tofauti ni kipi ambacho kimeandikwa tofauti? Basi kama unajua kusoma soma wewe. Kumbe unajua kusoma, sasa mbona unanisumbua?
Shika hichi karatasi. Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani. Soma tena.
Nasoma. Anita, naomba leo jioni usicheleweshe pesa ya mchezo.
Bado unaendelea kunidanganya, si ndio? Bado unaendelea kutaka kwamba mimi niamini wewe unapoamini, si ndio hivyo eh? Sasa nisikilize. Mimi naamini ninapoamini mimi. Mimi naamini ninapoamini mimi. Labda nikuweke wazi tu. Hicho kikaratasi kimeletwa na mtoto hapo nje. Na alivyofika nilimwambia kwamba anisomee kilichoandikwa humo ndani. Na yule mtoto akanisomea maneno yote. Sasa usilolijua ni sawa sawa na usiku wa kiza. Hayo maneno yaliyoandikwa humo ndani nimeyakariri kichwani na nimeyanukuu na ninakusomea kama ifuatavyo. Kilichoandikwa humo ndani kimeandikwa hivi: mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo limbwa lako, njoo tena nyumbani. Bisha kama kijaandikwa hivyo. Bisha.
Mume wangu, hiki kikaratasi hakijaandikwa hivyo. Alafu mume wangu, huyo mtoto pengine tu ni mtoto ambaye amelelewa malezi mabaya na wazazi wake. Kwa hiyo pengine ni mtoto tu ambaye ametoka huko na maneno yake akaja kukwambia. Mimi sidhani kama mtoto anajua kusoma.
Lakini hicho kitu hakijaandikwa hivyo. Nilivyokusomea ndivyo kilivyoandikwa. Labda tu kama mume wangu, labda tu kama unanitafutia sababu, wewe niambie tu kama umenichoka, lakini kuliko kunitafutia sababu hivi mume wangu, kweli unaamini kweli mimi naweza nikafanya hivyo? Alafu kama kweli mimi ningekuwa nimefanya hicho kitendo, nimeenda kulala na huyo mtu, singenisifia kipindi ambacho tumelala naye hapo kitandani? Kweli angesubiri aje nisifie kwenye makaratasi? Eh? Mbona nitafutia sababu? Wewe sema tu kama mapenzi yameisha. Kama umenichoka niambie tu basi mimi niondoke, maana mimi naona kila siku sasa hivi ni ugomvi tu ndani, nimeshachoka.
Basi mke wangu, mimi naomba unisamehe sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini na nilitaka nishangae kama kweli wewe utakuwa umelala na mwanaume, inamaanisha mmeshindwa kusifiana huko mlipotoka mpaka mwanze kutumiana vikaratasi kweli? Mimi mwenyewe kwa hilo sikuliamini, na hata yule mtoto sikumwamini kwa mara ya kwanza, lakini kilichonifanya nimwamini hicho kikaratasi, kila nikimwambia arudie kusoma anasoma maneno yale yale. Ila mimi acha nikuamini wewe mke wangu, maana sasa hivi watoto wengi hawafunzwi na wazazi wao, wanafunzwa na ulimwengu. Afu kiangalia ulimwengu na watu wengi sana. Mimi naomba tuyaache hayo mke wangu, nakupenda sana. Mimi nadhani tu hivyo vitakuwa ni vibarua vile vya masuala ya vikoba, si masuala ya mchezo, si ndio mke wangu eh?
Ndio mume wangu, au ni watu tu wa vikoba.
Sawa basi mke wangu, mimi nadhani haina shida. Basi kaniwekee maji ya kuoga basi mimi nioge.
Basi mume wangu, leo tutaoga wote.
We, tunaoga wote kweli?
Ndio.
Na ndio maana nakupenda mke wangu. Aya, ni chumba si mbalimbali.
Hivi ulichokifanya wewe unakielewa? Ulikuwa na maana gani kuandika ile barua? Hivi umesahau kabisa kuwa mimi ni mke wa mtu? Eh? Umejisahau kuwa mimi nimeolewa? Hata kama ni dharau sasa zimezidi. Yule ni mume wangu, hata kama hajui kusoma, hatabaki kuwa mume wangu. Nono, wewe umejisahau kabisa kama mimi ni mke wa mtu. Ulikuwa na maana gani kuandika maneno yale? Furahi basi, mume wangu amejua kila kitu. Furahia. Wewe si umejua kwamba hivi kwa kuwa hajui kusoma ndio maana unaweza ukafanya chochote kile unachojisikia wewe. Sasa yule mtoto uliyomtuma alete ile barua, kamsomea mume wangu. Kwa hiyo kaelewa kila kitu ulichokiandika ndani ya ile barua. Na si leo ulikuwa una maana gani? Na ni kwa nini uandike maneno yale kwenye ile barua?
Anita, sikujua kama ingetokea hayo. Mimi nimefanya kama ninavyofanyaga siku zote. Nimemtuma mtoto. Sikujua kama mmeo angemkuta. Na sikujua kama angeweza kumpa mtoto barua asome. Mimi nilikuwa nakuomba, hili jambo haitajirudia tena. Naomba unisamehe Anita wangu. Niko nafikiria hapa kama atakuwa amejua, sijui itakuwaje. Na baada ya yeye kujua ulifanya fanya nini?
Lakini Mwanga, unafahamu kabisa nilishakwambia. Hebu kuwa makini na watoto unaowatuma. Eh? Sasa hebu angalia, mimi sielewi. Nimejaribu tu kumdanganya. Lakini nahisi atakuwa na wasiwasi.
Sawa. Mimi nadhani tuyaache hayo mambo. Anita, kiukweli kabisa kwanza nilipokuona hapa mimi nimeshukuru. Unajua kiukweli yale mambo unanipatia juzi yamevuruga akili yangu. Kila nikikaa muda wote na kuwaza wewe. Nimekumisi Anita. Kama hautojali, kama una muda, twende basi nyumbani.
Hapana. Mwanga, usije kujisahau kama mimi ni mke wa mtu. Na sasa hivi muda ni wa kwenda kumpikia mume wangu. Kwa leo hatuwezi kuonana.
Basi sawa, kama muda wako mchache, niache nikuruhusu kampikie mmeo.
Mi naenda, lakini uwe makini na hizo barua unazokuwa unawatuma hao watoto. Hivi unafikiri itakuwaje rafiki yako akija kujua kwamba anamchiti na wewe rafiki yake kipenzi?
Sasa wewe mwanangu, nahisi tuishie hapa ili urudi nyumbani. Unajua nyumbani kwako umeacha hamna mtu kule.
Ni kweli mama, nyumbani kule hamna mtu na mke wangu mwenyewe ameniaga ameenda kwenye vikoba, na akiendaga huko anachelewa kweli kurudi, anarudi usiku.
Ah, vikoba ndivyo vilivyo, maana na mimi mama yako nachezaga hivyo vikoba. Sasa hivi wanawake wote wanacheza vikoba mwanangu.
Sawa sawa mama, basi mimi nadhani hilo halina shida. Lakini mama, mimi nilikuwa na jambo moja nataka nikuulize au niongee na wewe.
Jambo gani mwanangu?
Hivi mama, kwa mfano mtu mzima akiwa ameoa, yani yupo kwenye ndoa, aidha wana watoto au hawana watoto, lakini yupo kwenye ndoa, hivi anaweza kurudi shule?
Hiyo inawezekana kweli ukasoma, maana elimu za watu wazima zipo. Lakini kwa nini umeuliza hivyo mwanangu?
Mama, unajua sasa hivi naona napitia maisha magumu sana, na nimeamini ule msemo ambao anasema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini mimi zamani nilichekea elimu mama yangu, na nakumbuka wewe mama ulishawahi hadi kunichapa na kunisihi sana kwamba niende shule, lakini nilikuwa sisikii. Matokeo yake ndo nayaona sasa hivi. Kiukweli napitia maisha magumu sana mama, na hii hali yangu sijui kusoma mama, napitia maisha magumu sana, na namuomba Mwenyezi Mungu kama atanijalia watoto huko mbeleni, aisee mama, mimi lazima nisimame kidete sana na watoto wangu. Nitajitahidi waende shule na wajue kusoma, sitaki waje kupitia hii tabu nayopitia mimi.
Lakini kisa mwanangu, umenipa maneno lakini yamenitia mashaka kidogo. Japo kweli zamani mimi nilikuwa nakulazimisha mwanangu uende shule. Shule ni muhimu, ulikuwa unakimbia, unakimbia vichakani na madaftari. Umeona sasa madhara yake? Umeona madhara yake mwenyewe? Ila umenipa wasiwasi, ila sio mbaya. Mimi nitalifanyia kazi hilo. Itabidi kule kuna elimu ya watu wazima. Nitaenda kuangalia wale watu, kama inawezekana itabidi nikupeleke shule.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa na niweke msisitizo juu ya hili swala. Sio utaenda kuniangalizia au utaenda kunitafutia. Naomba unitafutie mama yangu, mwanao anahitaji kurudi shule, kwa sababu haya maisha mama bila shule nishayaona kabisa hamna kitu. Mwanzo mimi nilikuwa na msemo ambao nililishwa na marafiki wenzangu huko kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. Ni sawa, lakini kuna namna sehemu fulani lazima utakuja kufeli. Ndio kama mimi sasa mama yangu nahitaji kurudi shule, naomba unisaidie kwa hilo mama.
Sawa babangu, nimekuelewa.
Sawa basi mama, hamna shida. Mimi naomba kabla hujaondoka uniachie mkono wa baraka kidogo.
Haya babangu, mkae salama.
Haya mama.
Unisalimie mke wako japo sijamkuta ameenda vikoba, ila akija nisalimie, mwambie mama alikuja.
Sawa basi mama, hamna shida, mimi nitamsalimu.
Haya sawa mwanangu, mimi ngoja niende.
Haya mama, kwaheri.
Haya salama.
Unajua sasa hivi mimi napitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yangu, lakini pia nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na mke wangu. Maana pale nyumbani kuna vikaratasi vinaletwaga, na hivyo vikaratasi huwaga vinaletwa na watoto wadogo, lakini huwa vinamhusu mke wangu. Ila kinachonishangaza, mke wangu akiletewa vile vikaratasi huwa anatoka, akirudi anapitiliza kulala au weza apitilize kuoga. Sasa unajua mimi kama mwanaume alafu na nipo kwenye ndoa, lazima niwe na wasiwasi mkubwa sana. Yaani naona kama mke wangu kuna vitu ambavyo ananifanyia alafu sio sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi ujio wangu kuja kwako nilikuwa na ombi moja tu. Hapa nimekuja na vikaratasi kama 17. Na hivi vikaratasi vikiletwa pale nyumbani, mke wangu akimaliza kusoma huwa ananitupia.
Kwa hiyo mimi navichukua huwa navihifadhi. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka unisomee kimoja baada ya kimoja na uniambie vimeandikwaje.
Ndugu yangu Kwisa bwana. Sawa, mimi najua ugonjwa wako kuwa wewe kweli huwezi kupembua herufi. Kwa hiyo acha nikusomee. Karatasi ya kwanza naisoma kama ifuatavyo. Anita, leo mchana kuna kikao, tunakuomba ufike kwa haraka. Hii hapa. Kuna nyingine hii hapa inasema, leo jitahidi, kama usipokuja wewe kutuletea ya mchezo, basi tuma mtu alete. Hii hapa. Kwisa, inaonekana wewe una wivu sana ndugu yangu. Sasa mimi nimependa unajali, na siku zote mwanaume inabidi awe hivyo, kuwa makini na kuchunga mzigo wake. Hii hapa inasema hivi, mimi kijumbe, kama leo utashindwa kuleta hiyo fedha ya mchezo, tunauza kitabu chako kwa mtu mwingine. Ama swala ya vikoba tu ndugu yangu, sema tu wewe ndio wasiwasi wako sana. Hakina jambo jipya pia. Hiki kinasema tu kuwa hii ni masuala ya luku tu ya umeme aliandikiwa huyu. Sema tu alikopi hapa. Hii haihusiani chochote hii. Ni masuala ya umeme tu. Hii hata haina haja ya kukusomea ndugu yangu, mambo ya umeme.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Lakini pia nashukuru sana kwa msaada wako. Mimi acha niende. Ila samani, hapa nina karatasi kimoja ambacho sijakugea unisomee. Hichi kililetwa jana nyumbani. Hem, naomba nisomee na hiki cha mwisho nikione kimeandikwaje.
Naisoma kama ifuatavyo. Anita, leo usije, kikao kimeahirishwa.
Naomba unisomee kilichoandikwa humo ndani. Soma tena.
Nasoma. Anita, naomba leo jioni usicheleweshe pesa ya mchezo.
Hem, samahani rafiki yangu. Hem, naomba nisomee tena hicho karatasi.
Ndio. Inasema hivi, Anita, leo usije, kikao kimeahirishwa. Ndivyo inavyosema barua yako hii.
Unajua kusoma vizuri?
Ndiyo, najua kusoma na kuandika.
Hem, unisomee tena.
Mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Sasa sikia, ukimaliza kulipikia hilo limbwa lako njoo tena nyumbani.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako ulionipatia na kwa muda wako ulioupoteza kwangu.
Wakati mwingine karatasi kama hizi tupa kwenye dustbin, maana zitaendelea kukuvuruga. Unavyompenda mkeo.
Sio nzuri kukaa nazo karatasi kama hizi.
Mimi nadhani sasa hivi nilichobakisha ni kitu kimoja tu. Akili kumkichwa.